Matusi ambayo ilikuwako 2022 haikuwa mzuri kwa siasa ya mlima. Na niseme kwa wale ambao wako hapa wengi wasikize. One of the things ambayo hii mlima, watu wa hii mlima na waogopa because is betrayal. Is betrayal. All that they did in Bunge is to betray Gachagua and they voted for his impeachment. Nothing else matters. You betray in this community, you are done. Na hawasemi, they will punish you during that day of the voting. And I want to thank our president because our former president, not huyu, huyu ako na shida yake mingi. Nasema our fourth, Uhuru Muigai Kenyatta. Baada ya vita tumekuwa nayo ya kupigania chama, lakini munipigie makofi. Haki ya Mungu nilibaki peke yangu. I was left alone. Na if there was a time I was a lonely person in this country, is the last 3-4 years. Nilikuwa naangalia nyuma hata kadosi sioni. Hapana, si wewe, si wewe, ndio mwingine. Unaelewa? I was left alone. And Uhuru, nataka tumalizie hapa. Uhuru mwenyewe alisema the thing he can never do is betray a person who has stood with him all through.